Wananchi manispaa ya Singida na watumiaji wa nishati ya mafuta wameulalamikia utaratibu wa EWURA kwa kubadilisha bei ya mafuta kwa muda mfupi, jambo ambalo linawaathiri kwa kiasi kikubwa watumiaji wa nishati hiyo hasa mikoani. Mwanahabari wetu Alisante Mkumbo na taarifa zaidi.
Wananchi hao wakiwemo wasafiri wanaopita mkoani hapa wamesema EWURA kwa kubadilisha bei imewaathiri kwa kiasi kikubwa, kwani wameshindwa kuendelea na safari zao kwa sababu vituo vingi vya mafuta vimekuwa vikigomea kuuza kwa ajili ya kufanya marekebisho ya bei. ITV imetembelea vituo vyote vya manispaa ya Singida na kukuta kituo kimoja tu cha Oilcom ndicho kinachotoa huduma ya kuuza mafuta, huku kukiwa na msongamano wa watu wakiwa na vidumu pamoja na magari na vituo vingine 9 vikiwa haviuzi, na baadhi ya wafanyakazi waliokutwa wamekataa kuelezea kwa nini hawatoi huduma hiyo.
Muda unakuwa mchache sana kusema kwamba ufanye mabadiliko ya bei, kiasi kwamba unakuta hamna utaratibu mzuri, kwa sababu mtu aliyenunua petroli leo anakuja kuuza wiki ijayo, lakini kama amenunua kwa bei ndogo, ikipanda bei atauza kwa bei kubwa kesho yake inapopandishwa.
Yaani mimi nashauri kwa sababu mimi napata tabu sana, kwa sababu mimi nimetoka Tarime yani mpaka sasa hivi nafika hapa Singida mafuta hamna, na gari yangu haina mafuta, na sheli zote nimeenda mafuta hakuna, na sijui nitafika vipi ninapokwenda.
Mimi nailalamikia serikali yetu hii. Pindi anapopanda mafuta, ukienda sheli unaambiwa mafuta hamna. Mafuta yapo, isipokuwa wenyewe wanatakiwa wabadilishe bei, watupimie. Sio unafika sheli unaambiwa mafuta hamna. Mafuta sio hamna.
Mmoja wa wafanyakazi wa Oilcom ambao wao wanatoa huduma ya kuuza mafuta, Bwana Saidi Juma, amesema wao wameamua kufuata utaratibu uliopangwa na mamlaka husika kwa kuuza bei ambayo imepangiwa, ndiyo maana wanatoa huduma hiyo.
Sasa sisi tumekubali bei ya serikali, ndio maana tunauza. Wao wengine kama wamegoma watajua wenyewe, ila sisi tunafuata bei ya serikali ndio maana tunauza.
Kutokana na mabadiliko hayo kusababisha abiria wanaokwenda vijijini kushindwa kuendelea na safari zao kwa sababu magari mengi yanayotoa huduma hiyo hawakufahamu mabadiliko hayo, na pia wamekosa mafuta katika vituo vya kujazia mafuta. Pamoja na bei kupanda ya mafuta, lakini baadhi ya vituo katika manispaa hii ya Singida wamegomea kutoa huduma hiyo. Ni kituo hiki kimoja tu cha Oilcom ambacho leo kinatoa mafuta. Nikiripoti kutoka hapa Singida, Asante Mkumbo wa ITV.
Tume ya Taifa ya Uchaguzi imelaani vitendo vya kurushiana risasi za moto na matumizi ya lugha za kikabila yanayofanywa na baadhi ya vyama vya siasa katika kampeni ya uchaguzi mdogo wa ubunge jimbo la Igunga unaotarajiwa kufanyika Oktoba 2 mwaka huu. Akizungumza na waandishi wa habari, mwenyekiti wa muda wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi Profesa Amon Chaligha amesema baadhi ya vyama vinavyoshiriki uchaguzi mdogo wa jimbo la Igunga haviendeshi kampeni kwa mujibu wa sheria ya taifa ya uchaguzi.
Maadili yanasema kwamba lugha zitakazotumika kwenye kampeni ni Kiswahili, sio lugha nyingine. Pale ambapo mgombea au yule anayefanya kampeni anahisi kwamba wasikilizaji wake hawaelewi Kiswahili vizuri, maadili yanasema kwamba anatakiwa kutumia Kiswahili ila awe na mkalimani. Kwa hiyo yeye azungumze Kiswahili, mkalimani azungumze kwa lugha ile ya yule mtu ambaye anatakiwa kuielewa kwamba mgombea au anayepiga kampeni ile anasema nini. Wewe unayepiga kampeni hutakiwi uzungumze lugha ya kikabila.
Lakini kuna mambo mengine yanaonekana pia ikiwa ni kosa, mambo mengine yanaonekana yanaweza kawa jinai, nyingine kawaida tu haya ya madai. Kwa hiyo definition kweli ni kosa, it depends what do you mean by kweli ni kosa. Inategemea hapo kosa unauliza ni kosa gani? Maana ukisema tu kweli ni kosa, ndio analalamika kwamba nimekosewa hivi hivi na hivi, ama maadili yamekosewa hivi na hivi. Kwa hiyo jibu ndio kweli ni kosa, lakini ni kosa gani? It depends on the circumstances of the case.